CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Ndugu zangu, na ambalo nataka mnisikilize kwa makini mkubwa sana, kwamba ni ule mkao, ile setup ya wananchi katika chaguzi hizi kubwa. Jamii huwa inakuwa namna gani katika chaguzi hizi kubwa? Katika chaguzi zote za kisiasa, wananchi huwa wanashiriki siasa katika sura mbili kubwa. Sura ya kwanza, huwa wanashiriki kama wananchi wa taifa husika. Wanashiriki siasa kama ni Tanzania, wanashiriki siasa kama Watanzania. Kama ni Wakenya, wanashiriki siasa kama Wakenya kwenye uchaguzi. Kama Waganda, wanashiriki kama Waganda katika uchaguzi. Kama Wamarekani, wanashiriki kama Wamarekani katika uchaguzi. Hii ndio sura ya kwanza. Wanaposhiriki wanapigania maslahi ya kitaifa kwa ujumla. Wanakuwa ni wa taifa, wanashiriki kwa ujumla wao kuangalia maslahi ya kitaifa vipi yatapatikana, nani ambao wanaweza kupewa ridhaa, ambao hao wakipewa ridhaa taifa lao litakuwa ni taifa bora. Hii ndio sura ya kwanza. Sura ya pili ni kwamba wananchi huwa wanashiriki kama makundi. Wanashiriki katika siasa kama makundi yenye maslahi katika siasa. Wanashiriki kama wafugaji, wanashiriki kama wakulima, wanashiriki kama wafanyakazi, wanashiriki kama walemavu, wanashiriki kama Waislamu, wanashiriki kama Wakristo. Hii ndio sura ya pili, kote duniani iko hivyo. Na huu utaratibu ni utaratibu unaokubalika mahala pote duniani. Sasa wanaposhiriki haya makundi, huwa yanashiriki, kila kundi linashiriki kuangalia ni vipi maslahi yao kama wakulima yanaweza kuzingatiwa na hiki chama kinachoomba ridhaa yao, yanaweza kuzingatiwa na huyu mbunge anayeomba ridhaa yao, yanaweza kuzingatiwa na huyu diwani anayeomba ridhaa yao. Wakulima wanashiriki kwa mtazamo huo, wafugaji wanashiriki kwa mtazamo huo, Wakristo wanashiriki kwa mtazamo huo, Waislamu pia wanashiriki kwa mtazamo huo, na wengine wanawake sio na nini hivyo. Na katika nchi za wenzetu mnashuhudia kwamba kwa sababu ya hii setup, kwa sababu ya mkao, vyama vyote na wagombea wote huwa wanakwenda kwenye yale makundi. Mgombea urais wa Marekani anakwenda kuongea na wakulima, anakwenda kuongea na wafugaji, anaongea na Wakristo, anaongea na Waislamu, wanafanya mazungumzo. Yeye anaeleza namna gani endapo ataingia madarakani wale wakulima maslahi yao yatapatikana, wale wafugaji maslahi yao yatapatikana, wale Wakristo maslahi yao yatazingatiwa, wale Waislamu maslahi yao yatazingatiwa. Wanazungumza. Tunaelewana? Mnaelewa? Hivi ndivyo jamii ambavyo inavyokaa. Kwa hivyo siku zote katika chaguzi au katika siasa, mkao wa jamii unakuwa katika sura mbili kubwa. Kwanza, jamii inakaa kama wazalendo, kama Watanzania, kama wananchi wa Kenya, lakini pia wanakaa kama kundi lenye maslahi kwenye ile siasa inayoendelea pale. Sasa katika haya makundi yanapokaa kama kundi lenye maslahi, ni lazima yawe na nidhamu fulani, yawe na utaratibu ambao ule utaratibu ndio unaofanya waweze kuona namna gani Wanaweza wakapata maslahi yao katika zile siasa zinazoendelea pale. Na katika chaguzi huwa wanafanya mambo mawili makubwa haya makundi. Jambo la kwanza, huwa wanatengeneza utaratibu wa kutoa elimu kwa wale watu wao katika kundi husika. Wanawaelimisha kuhusiana na swala la siasa kama tunavyofanya leo. Wanakutana na watu wao, wanawapa elimu ya hali ya siasa ikoje. Wanatengeneza semina, wanatengeneza machapisho, wanatengeneza video, wanafanya mihadhara mbalimbali, wanawaelimisha wale watu wao, lile kundi lao, wale watu wao kwamba siasa ikoje. La pili ambalo huwa wanafanya, huwa wanatengeneza mwongozo wa namna watakavyoweza kushiriki katika zile siasa ili kuhakikisha kwamba maslahi yao yamezingatiwa na yamepatikana. Haya ndiyo mambo mawili ambayo huwa yanafanywa na yale makundi yote ya kijamii popote pale duniani. Elimu ya kuwafanya wale watu wao waweze kuelewa hali halisi ya kisiasa ikoje. La pili, huwa wanatengeneza mwongozo wa namna ambavyo wale watu wao wanaweza wakashiriki. Na kila mahala ambapo kundi la kijamii limeweka huo utaratibu na likauzingatia, basi lile kundi la kijamii huwa linapata mabadiliko makubwa kabisa na linanufaika na siasa.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7.
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.